Wiki hii rais wa Marekani Joe Biden akutana na baraza lake la mawaziri. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Wiki hii rais wa Marekani Joe Biden amekutana na baraza lake la mawaziri lote, ikiwa ni baada ya miezi 6 madarakani, na kusema kwamba cha msingi wametimiza ahadi zao. Tuungane basi na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kwa taarifa iliyo kamili.
First, the pandemic.
Akiwashukuru wajumbe wa baraza lake la mawaziri, Biden anasema kuna mengi zaidi ya kufanywa na mengi zaidi ya kufanya katika ajenda yake. Rais anatoa ripoti ya maendeleo juu ya hali ya vita dhidi ya janga la virusi vya corona na wasiwasi unaozidi kuongezeka juu ya aina ya vijidudu vya Delta, na pia aliendelea kushinikiza mpango wake wa maridhiano ya pande mbili juu ya miundombinu.
First, the pandemic. I know folks are watching.
Kwanza janga, najua watu wanaangalia idadi inayojitokeza tena ya wagonjwa na tena inashangaza kusema ukweli ina maana gani kwao, lakini kwa ujumla idadi ya vifo vya COVID-19 vimepungua sana, na miezi 6 iliyopita vimepungua kwa karibu asilimia 90 kwa sababu ya mpango wetu wa chanjo.
Biden anasema mpango wake wa miundombinu na ajenda za familia lazima upitishwe ili kudumisha kasi ya uchumi. Kwa jumla anatafuta zaidi ya dola trilioni 4 katika miradi mipya ya ndani. Makubaliano aliyofikia na maseneta wa pande zote mbili juu ya miundombinu inayoonekana kulegalega.
With our bipartisan infrastructure framework and our Build Back Better plan,
Kwa muundo wetu wa miundo mbinu wa makubaliano ya pande zote na mpango wetu wa kukarabati tena kwa ubora zaidi miundombinu yetu, nadhani tunaweza kubadilisha harakati hii kubwa kuwa ya mafanikio makubwa ya kiuchumi kwa siku zijazo. Namaanisha kweli, nadhani tuko kwenye mwelekeo sahihi wa kutoka kwenye shimo na tuelekee kwenye njia ambayo itachochea ukuaji mkubwa wa uchumi. Wamarekani wanaunga mkono kwa kiasi kikubwa mipango yetu.
Wakati huo Marekani itaanza kufanya usafirishaji wake wa kwanza wa chanjo ya COVID-19 kwenda Afrika katika siku zijazo kwa lengo kuu la kushirikiana dozi milioni 25 msimu huu wa joto kote barani humo kupitia Umoja wa Afrika. Dozi za kwanza zitapelekwa Ethiopia, Djibouti na Burkina Faso.
Biden administration continues to send vaccines to countries all around the world.
Utawala wa Biden unaendelea kupeleka chanjo kwa nchi kadhaa kote ulimwenguni.
By Monday, we expect to deliver millions of vaccines to Bhutan, Nepal, Moldova, Costa Rica, Haiti, Laos, Sri Lanka, Fiji, the Philippines, Argentina, and Jordan.
Kufikia Jumatatu, tunatarajia kupeleka mamilioni ya chanjo huko Bhutan, Nepal, Moldova, Costa Rica, Haiti, Laos, Sri Lanka, Fiji, Ufilipino, Argentina na Jordan.
Additionally, in the partnership with the African Union and COVAX, the United States is proud to announce the donation of 25 million COVID-19 vaccines to 49 African countries.
Kwa kuongezea, kwa ushirikiano na Umoja wa Afrika na COVAX, Marekani inajivunia kutangaza msaada wa chanjo milioni 25 za COVID-19 kwa nchi 49 za Afrika.
The first shipments planned for the coming days will head to Ethiopia, Djibouti, and Burkina Faso.
Shehena za kwanza zilizopangwa kwa siku zijazo zitaelekea Ethiopia, Djibouti na Burkina Faso.
We are making progress on this global vaccination effort each day, and we will continue to update you as additional doses are shipped.
Marekani inafanya kazi na muungano wa chanjo ya kimataifa COVAX. Kwa jumla dozi zitapelekwa katika nchi 49 barani Afrika. Mashirika yasiyo ya kiserikali yalipongeza hatua ya utawala wa Biden kuanza kushirikiana chanjo na Afrika, lakini pia walionya hazifiki haraka vya kutosha kupunguza milipuko ya haraka. Usafirishaji huo umekuja kama sehemu ya kwanza ya usambazaji wa dozi zipatazo milioni 80 ambazo Rais Joe Biden alikuwa ameahidi kupeleka ulimwenguni mwishoni mwa Juni, ingawa usambazaji ulikuwa wa polepole kutokana na vizingiti vya udhibiti pamoja na usafirishaji katika nchi zinazopokea.
So much more to do. Tackling voting rights, which is an existential threat to democracy right now. The things that are being passed are just beyond the pale. And the vice president has been working hard on this issue and going to continue to.
Utawala wa Biden una mpango wa kufanya malipo ya awali kununua na kugawa zaidi ya dozi milioni 500 kwa ajili ya dunia katika kipindi cha mwaka unaokuja.
We all are, but there's much more to do. We have to tackle the immigration problem, which we're working really hard to get done in a humane and serious way.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Police reform and crime.
Nam, na kufikia hapo mtazamaji, ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.